Changamoto kubwa kwanza naweza kusema ni access. Kama mlivyoona watu wote mliokuwa kwenye ziara hapa, kufika katika chanzo na kulei mabomba kumekuwa kuna changamoto ya upitishaji wa hayo mabomba. Vile vile hali ya hewa ya huku na mazingira ya ufanyaji kazi wa huku yamekuwa yana changamoto kubwa sana.
Wananchi wetu hawataki kujua changamoto tunazopitia. Wananchi wetu hawataki kujua chanzo cha maji kiko wapi. Wananchi wetu wanachohitaji ni maji safi na salama ya kunywa. Na sisi kwa kuwa ni viongozi tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, kazi yetu ni kuhakikisha tunapambana na kukabiliana na changamoto hizi ili maji haya yapatikane kwa muda unaotakiwa.
STC, we are very serious about this. Ikifika tarehe 30 ya mwezi wa 11, sisi tunachotaka ni kupokea mradi. Wale wakandarasi wengine wote ambao wanafanya hizi kazi wakikamilisha bila chanzo haina maana yoyote. Kwa hiyo msingi wa mradi huu ni chanzo hiki cha maji. Kwa hiyo STC hapa umeshika roho za watu, umeshika masuala ambayo Watanzania wanayategemea kwa muda mrefu. Ziko baadhi ya bidhaa unaweza ukapata alternative. Umeme ukikosa unaweza ukaweka sola, unaweza ukawasha mshumaa, lakini maji hayana mbadala. Tayari serikali imeshirikiana na wadau, imepata fedha, umepata kazi kama mkandarasi mzawa, ni wajibu wako kutimiza wajibu wako kama mzawa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.